Hata hivyo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewarai wadau katika sekta ya kilimo cha miwa kukubaliana na kubinafsisha viwanda vya sukari vya umma iwapo wanataka kilimo hicho kuboresha maisha ya wakulima na vilevile wafanyikazi katika viwanda hivyo. Akizungumza mjini Kisumu katika mkutano wa jopo kazi la kutathmini changamoto za sekta ya sukari na vilevile suluhu za kudumu, Raila Odinga aliwaambia wadau ambao waliohudhuria mkutano huo kuwa baadhi ya viwanda vya sukari humu nchini vina ekari chache za kupanda miwa ikilinganishwa na taifa kama la Sudan Kusini ambapo kiwanda cha sukari cha Kenana kina ekari milioni 1. Mkutano huo uliwaleta pamoja magavana wa Siaya, Nandi, Migori na Kakamega kando na wabunge miongoni mwa wengine.
Allow the private sector to come in and partner with the public sector and allow them to be able to take over the management of the company. This is what is going to help the ordinary farmer. It is time, in my view, to combine some of these companies so that we can create economies of scale that will enable us to compete in the commercial market rather than leaving them the way they are today when they are not economically viable. And then we continue to flood our market with the sugar from outside, which continues to impoverish our farmers. We can be able to produce sufficient sugar for domestic consumption with surplus for export.
I'm aware that there are millers who unfortunately happen to give themselves roles of supervising the other millers. And as long as such rogue millers exist in the market, then even our effort to find new investors will be rendered useless.
If there is lease, the land is leased, not sold.